Mheshimiwa Rweikiza, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza si kweli kwamba amelipa madeni hadi Oktoba mwaka jana, si kweli. Madeni nayo bado yapo mengi, yana zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili. Sasa na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, inakuwaje serikali inampa mtu kiwanda kwa mikataba na kwa utaratibu unaokubalika, anashindwa kutimiza wajibu wake ambao ni pamoja na kulipa bei ya wakulima na mishahara ya watumishi? Serikali inamwangalia tu mtumishi huyo, mwekezaji huyo, anasema hapa ameahidi, ambao si kweli kama nilivyosema, na serikali inamwangalia tu inasema ameahidi, alafu inamwachia. Swali la pili, wakulima hawa ambao hawalipwi hela yao ya chai ndio wakulima hawa ambao wanalima kahawa. Tumesema humu mara nyingi kahawa ina bei hafifu. Wizara ni hiyo ya kilimo imeagizwa na Mheshimiwa Rais iondoe kodi kwenye zao la kahawa. Kodi ziko nyingi, karibu 30. Kwa nini mpaka leo kodi hazijaondolewa na wakulima hao wanazidi kuumia? Kwenye chai wanaumia, kwenye kahawa wanaumia. Asante sana.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Ole Nasha.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Rweikiza kama ifuatavyo. Kuhusu kama ni kweli au sio kweli kwamba tayari haya malipo yamefanyika, mimi niko tayari kukaa na Mheshimiwa mbunge ili tufananishe taarifa tulizonazo, kwa sababu kwa ripoti ambayo mimi nayo na ambayo ni ya serikali inaonyesha kwamba kuna malipo yamefanyika, lakini niko tayari kukutana naye tujadili, tuone taarifa sahihi ni ipi. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, mazingira ya kampuni ambayo anazungumzia ni magumu kidogo, kwa sababu wakulima wenyewe ni wamiliki vile vile wa shares wa hisa kwenye kampuni ile. Kwa hiyo ilipobinafsishwa na serikali, wakulima wa chai vile vile nao waliweza kupata asilimia fulani. Kwa hiyo pamoja na changamoto ambazo zimekuwepo, lakini bado wakulima vile vile ni nao vile vile ni wamiliki wa kiwanda kwa kiasi kubwa. Lakini kama tulivyosema, serikali imekuwa ikiendelea kuwasiliana na kiwanda ili kuondoa hizo changamoto ambazo zimetokea. Kuhusiana na swala la pili, ni kweli kama Mheshimiwa mbunge alivyosema kwamba kumekuwepo na manunguniko ya haki kabisa kuhusu tozo na kodi nyingi ambazo zimepitiliza katika zao la kahawa na mazao mengine. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba siku tutakaposoma hotuba yetu kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha awepo, manake tutaziondoa tozo mwaka huu mpaka nyingine mtatuomba tuzirudishe.
Tubakize maswali haya Kagera huko huko, Mheshimiwa Rwamlaza na Mheshimiwa Gashaza. Mheshimiwa, endelee.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kushangaza na kusikitisha kwa sababu wafanyakazi, mimi nina malalamiko yao, nina document itaweza kumletea Mheshimiwa Waziri. Hawajalipwa wale wafanyakazi, na wengine wamefikia mahala ya kustaafu hawajapata hata pesa zao. Kile kiwanda kimebaki kubadilishwa na wasimamizi mara kwa mara kwa ajili ya kutaka kuwadhulumu wafanyakazi pamoja na wakulima. Ni lini waziri utakwenda pale kuhakikisha wewe mwenyewe kama wafanyakazi wameshalipwa? Mimi nina uhakika hawajalipwa hata senti tano.
Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Ole Nasha.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama nilivyokushasema kwa Mheshimiwa Rwekaza, niko tayari kukutana na waheshimiwa wabunge ili tufananishe taarifa tulizonazo. Taarifa sisi tulionayo ni kwamba tayari kuna malipo ambayo yamefanyika, sio yote sawa, lakini niko tayari kama nilivyosema kukutana naye ili tuangalie kwamba nani ana taarifa sahihi, na vile vile wizarani au serikalini kama kuna afisa ambaye ameniletea mimi taarifa za uongo atachukuliwa hatua.
Mheshimiwa Gashaza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa nianze kwa kupongeza Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa ushirikiano wanaonipa kuhakikisha kwamba tunapata zao jipya Tanzania, zao linaloitwa stevia kupitia jimbo langu la Ngara. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo, Uvuvi na Mifugo na Uvuvi tayari wameshatoa kibali cha kuingiza mbegu ya zao la stevia, zao ambalo ni sukari, sukari ambayo ni anti-diabetes, anti-pressure, lakini zao ambalo ni zao la kuinua kipato cha Watanzania. Pamoja na kutoa kibali hicho, kwa sababu ni zao geni, tunahitaji kufanya utafiti kwanza, na tayari wizara imeelekeza kituo cha utafiti Maluku ambacho kiko mkoa wa Kagera kushirikiana na kampuni ya East Africa Stevia and Agro Investment kufanya utafiti wa zao hilo, lakini tatizo ni fedha za kufanyia utafiti. Je, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi wako tayari kutenga pesa ili kuwezesha kituo cha utafiti Maluku kushirikiana na kampuni ya East Africa Stevia kutoa pesa ili kuweza kufanya utafiti huu na hatimaye zao hilo liweze kuanzishwa katika nchi yetu ya Tanzania na kuleta mabadiliko ya uchumi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri William Tata Ole Nasha.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gashaza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Gashaza kwa jitihada na ubunifu ambao ameufanya jimboni kwake katika kutafuta mazao ambayo yanatija kwa wakulima. Kimsingi tumekuwa tukishirikiana naye kama wizara ili kuangalia namna ya kuleta nchini zao la stevia ambalo huko maeneo mengine yanakolimwa ina tija kubwa sana. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kama ambavyo tayari tumeshashirikiana naye katika hatua za kusajili hilo zao, wizara iko tayari vile vile kushirikiana naye na wananchi wake katika kufanya utafiti katika kituo chetu cha Maruku ili zao hizo liweze kuanza kulimwa nchini, na wizara iko tayari kutenga bajeti ya kawaida ya utafiti kwa kituo hicho ili utafiti huo uweze kufanyika.